Sikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu popote ukahapo. Neno letu la pili ambalo linaloleta ili wewe ubarikiwe ni kutii amri za Mungu. Kutii amri za Mungu. Mtu akitii amri za Mungu, Mungu atakubarikia. Hapa inakwenda kusema nini? Soma pale mbili tu. Katika hii aya ya pili inasema, kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu atapeana baraka zifuatazo. Nchi yenu itabarikiwa na mashamba yenu, mtabarikiwa mpate kuzaa mazao mengi, ng'ombe na kondoo wengi. Ukishuka pale, Mungu anasema baraka zote ambazo utakwenda kuzipata kama wewe ukilitii neno la Bwana. Tunakwenda kuona mtumishi wa Mungu Yosefu. Yosefu alikuwa kabisa akiota ndoto zake. Wakati alipoota ndoto na nduguze, alichukuliwa na nduguze wakamweka katika shimo. Lakini wakati alipomweka katika shimo, alikuja kuuzwa, akaenda wapi? Akaenda Misri. Lakini kitu ninachokisema hapa, alitii neno la Bwana. Kwa sababu yeye alikuwa mzuri, mke wa Potifa alipenda kumfanya nini? Alipenda kabisa kumkamata ili apate kulala naye. Lakini kwa sababu Yusufu alikuwa mtu ambaye ametii neno la Bwana, alisema neno moja, akasema nitamkosea Mungu namna gani? Bwana asifiwe. Na wakati aliposema neno hilo, kweli alimwachia lile koti ama lile shati lake na akakimbia. Mara moja yule mama akaleta maneno kwa mume wake, na yule Yusufu akachukuliwa na kuweka katika gereza. Biblia inakwenda kudai ya kuwa ndani ya gereza Mungu hakumwacha kamwe. Alimtembelea ndani ya gereza na akamtosha ndani ya gereza. Na hata ndani ya gereza alichukuliwa na Farao na akawa sasa mkuu wa nini? Wa Misri. Kwa hiyo baraka nchi ya Misri ilikwenda kubarikiwa kupitia mtumishi wa Mungu anayeitwa Yusufu, kwa sababu ya ndoto ambaye aliota na akamuitisia, na aliyeleta ndoto ni nani? Ni Mungu. Ni baraka hizo zote kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ndugu yangu, napenda nikukumbushe neno hili. Kama ukipata baraka, kama ukipenda kupata baraka, lazima uwe mtu ambaye unayesikia neno la Mungu na unayelitii neno la Mungu. Watu wengi wanalisikia lakini hawalitii, na kwa sababu ukiacha kulitii neno la Mungu hautabarikiwa kamwe. Kitu gani kinatokea? Itakuwa laana, na Bwana atuhurumie. Na Mungu alituumba si kwa sababu ya laana, lakini Mungu alituumba ili sisi tupate baraka. Na ndiyo maana hapa jioni ya leo Mungu anapenda kuleta neno hilo. Anasema ya kuwa baraka, yeye Mungu ndiye mwenye baraka zote. Na ukipenda kupata baraka, sikia sauti ya Mungu. Ukipenda kupata baraka, utii Mungu, tii amri za Mungu, kama ndugu Yusufu aliyetii amri za Mungu. Hata ukisikia hata Daniel alikwenda kutii amri za Mungu akabarikiwa. Na wewe kama unapenda kubarikiwa, nakwambia neno moja tu, tii amri za Mungu na wewe utabarikiwa. Na Bwana atubariki kwa neno fupi hilo kupitia jina la Yesu ambaye ndiye Mwokozi wa maisha yetu.